Kuzunguka kwenye maduka, nikapata wateja ambao wananisupport. Wale ambao tulianza nao, nashukuru Mungu bado niko na kama wanne watano ambao bado wananisupport. Niko na bakers, those who bake, they support me up to date. Ni lazima uwe na jengo. Sijui kama pale kwenye capital wewe utasema hii capital ni ya kuanza kununua kuku na chakula. Lakini hili jengo lazima uwe na jengo, maana linahitaji mabati, kuna wire mesh, kuna mbao za roofing. Hiyo ni ya kwanza. Ukitaka kuanza hii kazi, kuna ile nyumbani tunaifanya local because it's not commercial. But when you want to get commercial, you have to make sure ukisikia kuna mahali kuna ka training, please go, because there you get to know so much. Hata our rodents, mapanya wanatusumbua sana. Lazima utafunzwa mbinu ya kuwa unaweza get rid of them, kwa sababu akiingia hapa anakula chakula.
Good people, good Kilifi, good Kenya, good farmers, good world. When you hear that tone fading, remember a new episode is just about to start here at Untold Farming segment. My name is Kazungu Samuel, your host for this program. Remember, I have been telling you about smallholder farmers, the impact they do to the society. This project you see here is a chicken, it's a layers chicken program here happening at Kiwandani. You will get to know the story and the farmer behind these very, very great initiatives, the profits he makes from selling eggs. These are some of the farming activities we really need to uptake for the benefit of the growth of our economy and also enhance our lives as farmers. Smallholder farmers do great. They work around the clock to supply food and meet the basic needs of the societies at the grassroots level. So as it happens now, 80% of you guys watching us on this channel have not yet subscribed to our channel. Kindly do me a favor, go to the channel, subscribe, share, interact with us, comment, like, so that we can all grow together. Again, my name is Kazungu Samuel, and I'm about to introduce to you a very, very unique project here at Kiwandani. I hope you will enjoy it. So get me to the rest as we go inside that house. We see exactly what happens there. Remember, smallholder farmers like Mama are doing here, they contribute to the economy of this country. So it's high time also we just listen to them so that they can share the stories for the betterment of our viewers. So that as a viewer, maybe you get to learn one or two things about farming and especially layers. So mama, karibu sana to our Untold Farming segment. Tuelezee tu majina yako alafu tuambie ni when did you start this program ya hawa layers?
Kwa majina naitwa Janet Musyoka.
Nitakushikia tu, nitakushikia tu.
Niko maeneo ya Kiwandani. Tunajulikana hapa mahali kama Kiwandani Primary, na hapa ndo tunafanya ukulima biashara ambao ni wa kuku. Hii project nilianza mwaka wa 2020 pale corona ilipotupiga. Mimi ni mwalimu by profession, but tulipojaribu kusaka kazi hatukupata, na tukaamua tuanze kilimo biashara, na tunashukuru Mungu pale tulianzia, maana tulianza na kuweka kuku chini, ambao hiyo ni brooders. Huwa tuna brood from 1 day old mpaka wanafikia kiwango ya kutaga. Since 2020 tumekuwa na hiyo kuweka kuku aina tofauti tofauti, na hao kuku tumekuwa na, mimi nimekuwa personally, nilipoanza nilipata changamoto, death mortality rate ilikuwa juu kwa sababu sikuwa na information ya kutosha, lakini nilijaribu kupata wale wataalam na wakaniweza kuelimisha, Na the second round wakati nilikuwa ninachukua tena kuku, maana mimi huchukua 350 birds every round, waliweza kunisaidia na ninashukuru Mungu tuliweza kupunguza ile mortality rate.
Niangalieni kidogo.
Kwa sasa hivi mpaka pale tumefikia ni Mungu. Tumekuwa tunaweka kuku amekuwa kitaga chini. Tumekuwa na ile yaitwaje, nasahau hiyo, lakini mpaka tumefikia kwa cages. But tumekuwa na deep litter, sorry. Nimekuwa nafanya deep litter ambayo it is very challenging. One, kuku wanakula mayai sana. Maana inamaanisha baada ya nusu saa uko pale, na hata ukifika wameshakula mayai, na hiyo ni hasara kwa mkulima. Sasa hivi ninaweza ambia Wakenya wenzangu, kutumia cages it is very important and it is very economical kichakula na pia wakati tunaokota mayai, tunaokota yai ya kuvunjika nadra sana. Tunaokota, I can say 100%, 98% tunaokota yale mayai. Lakini wakati tukifanya deep litter imekuwa challenge kwetu, maana kuku wamekuwa kila mayai na wakizoea kula mayai inakuwa changamoto kwa mkulima, maana ile faida hatapata. Kichakula tukiweka kwenye cages, chakula it's very economical because there is no spilling of food down. Lakini saa hii chakula kinakuwa wana utilize everything. So una uhakika kuku wako amekula, ameshiba, na production it's 98%.
Okay. So labda utuambie tu wakati unaanza ulianza na kuku wangapi na kwa nini labda ukaamua kuanza na layers, labda hukuanza na wale wanyama na nini, na sasa hivi una kuku wangapi na collection yako ya mayai kila asubuhi ama kila siku ni kiasi gani na faida zake ni zipi? Unaniangalia mimi.
Nilipoanza hii mradi nilikuwa nina maono. Niliketi chini kwanza nikapiga mahesabu na nikaona ni vyema nianze na kuku 350. Nilipoanza na wale kuku 350, nimewaambia nilipata changamoto ya kuku kufa kwa sababu sikuwa na ule ujuzi. Kuku walipata magonjwa, uchafu pia hatukuzingatia usafi sana. Na katika ile hali hapo ndo nilipata kusoma. Mimi niliamua mwenyewe kuweka kuku 350, maana nilipopiga ile hesabu niliona the margin return ingekuwa inanifaidi mimi. Na nikaketi nikaona heri niendelee na kuchukua 350, na kwa sababu nina vyumba vitatu, nikiweka one lot ya 350 kama nimeiweka January, najua by May wanaanza kutaga. Wakianza kutaga naeka wengine 350 ambao nawahesabia kutoka May miezi mitano. Septemba wanaanza kutaga, wanashikana na wale. Na hawa kuku wanachukua muda wa mwaka mmoja kukutagia. Usihesabu hiyo miezi ya kwanza hiyo ya kulisha, 6. Huwa tunaambiwa ni 6, lakini ukiwalisha vizuri wale kuku, mimi kwa maono yangu wakiwa wako 4.5 to 5 months wanaanza kutaga. So production ya wale kuku 350, maana tunaambiwa we have, tunatasa kama binadamu ambao hawatagi. The maximum mimi huwa na collect tokea nianze kuweka, nikiweka 350 I get 11 trays a day, ambayo the 11 trays a day si challenge pia kwangu kwa soko. Ninaweza kukimu ile soko.
Na kila tray ina mayai mangapi?
Kila tray tunapata mayai 30, ambayo kila tray tukiuza kule sokoni saizi tunauza tray at 420. That is wholesale price kwa wale wanakuja kwa mkulima kama mimi. Lakini wale wanachukua retail ambao ni wakukula za nyumbani, we give them at 450, maana that is consumption. But retail sana tuna deal na retail ambayo huwa ninajipata kwa mwaka nina lot mbili zinataga, so hapo na expect 22 trays a day, ambayo huwa si changamoto vile, ingawa kuna wakati tunapata changamoto na mayai. Unapata mayai ni mengi na soko hakuna.
Sasa hapo ni rahisi kupata mayai yamekaa over the lifespan ile tumeambiwa ni ya 5 weeks, mayai yanaanza kuharibika, na yakiharibika hiyo ni hasara kwa mkulima. Sasa huwa tunang'ang'ana sana tusipate hata hayo ya kuharibika. But so far so good, tumekuwa na soko ambayo tunaweza peleka mayai yetu, na yakiwa mengi pia tunaangalia kwenye mitandao tuone kule tunaweza pia tunatuma, wateja wanatupata na tunaweza kuwapatia mali. Unajua ukianza biashara, wewe ni mgeni kwenye biashara, sasa ni uingie utafute wateja. Mwanzo kuku walipoanza kutaga, nilianza kuzunguka kwenye maduka, nikapata wateja ambao wananisupport. Wale ambao tulianza nao, nashukuru Mungu bado niko na kama wanne watano ambao bado wananisupport. Niko na bakers, those who bake, they support me up to date. Na washukuru. Soko, mimi sibebi mayai personally nikapeleka sokoni. I deliver my eggs on order. Kwa sababu nina wale wateja ambao kunao wanakuja wakichukua wenyewe hapa, wale wa kuzungusha mayai za kupikwa, na kuna huyo au wa cake, mtu atakwambia niletee, ambaye utampelekea maana ni mteja wako. Na niko na wale wa duka, akijua hana mayai anapiga simu, niletee mayai siku fulani, na tunampelekea mayai. Sokoni sijafika kiwango cha kufika kule sokoni, maana sijakuwa na mayai mengi ya kunishinda nguvu kiasi ya kuwa niende nifike mpaka sokoni. But soko ni hiyo, maduka wenye kubake ambao wenye nilitafuta, na nashukuru Mungu wanaendelea kunisupport.
Okay.
Yes.
Labda tuchukue tu hatua kwa hatua kidogo gharama za ufugaji wa mradi kama huu, kwa sababu unaona uko na cages nini, labda breakdown for us kidogo gharama yake, capital ambayo labda umeitumia kufikia sasa kuhakikisha mradi umesimama kama hivi, imekugharimu kiasi gani? Na mtu ambaye anataka kuanza labda anafaa azingatie mambo gani ndo asijipate katika hali ambayo ulipitia kama mortality ya kuku? Lakini kwanza tuanze na hii breakdown ya hii nini, hizi cages.
Tukianza kwanza na cages, nimekuwa na ile matamanio ya kuwa na cages, maana nimeona ina faida kwa sababu collection ya mayai nimewaambia it's 98%, si rahisi upate mayai ya kuharibika. Gharama ya hizi cages inategemea unachukua kuku kiasi gani, na cages pia wameziweka kwenye groups. Kama 128 birds cage, it's going for around 36,000, but for me I went for a 400, 384 birds, ambayo that cage is going for 105, the cage itself. Then when they bring the apparatus at the ground, you pay for delivery. That's around 10,000. Then you pay the one who is installing it for you at 10,000, because he's coming from Nairobi to come and install the whole structure for you. So hapo ukiwa na kama 130 utapata hii cage ya 384 birds and you'll be good to go. Ni hatua, maana mimi nilianza 2020 na cage ya kwanza niliweka 2024. So nimekuwa kwenye hiyo mpango wa kupanga, nikifanya mauzo yangu ninaweka kidogo kidogo mpaka nimefikia kiwango hiki. Yes.
Na labda utuambie labda hatua ambazo umefanya mpaka sasa, gharama ni zipi? Kwa mfano mimi kama ninataka kuanza huu mradi kama huu, ni mambo gani ambayo nafaa kuzingatia na ni mambo gani ambayo sifai kuzingatia ili kuhakikisha ninafaulu?
Haya. Kwanza kabisa ukitaka kuanza huu mradi, kitu cha kwanza lazima utakuwa na capital. That is major. Ya pili, huwezi lala ukaamka ukasema nataka kufuga kuku. Ni lazima uwe na jengo. Sijui kama pale kwenye capital wewe utasema hii capital ni ya kuanza kununua kuku na chakula. Lakini hili jengo lazima uwe na jengo, maana linahitaji mabati, Kuna wire mesh, kuna mbao za roofing. Hiyo ni ya kwanza ambayo jengo peke yake yaweza kukugharimu kama 200,000, na kuna floor. Ni uiwekee floor vizuri kwa sababu ya usafi, ili wasiwe wanavuta ile vumbi, ndio inawapatia magonjwa. Kitu cha pili, wakati unaazimia kuanzisha huu mradi, lazima uwe na capital ya kununua wale ndege. Hawa kuku kifaranga mmoja kwa sasa twauziwa 150, na kama twainunua 150 times 350 birds, that's around 75,000. Then urudi kwa chakula, one bag of starter, because you have to give them like for 2 months starter. Hiyo gunia moja wainunua at 4100, 4100. Hiyo ni starter, na wainunua mpaka miezi 2. Wiki ya kwanza watatumia kama gunia moja, lakini kuanzia hapo matumbo yanafunguka, so unajikuta kwa wiki unatumia gunia 2 mpaka ufike wiki miezi 2 umemalizana na starter. Unaingia grower. Ukiingia kwenye grower nayo unafaa uwe na 2930. Hiyo ni gunia. Gunia ile wanaikula siku moja na nusu, maana wako 2 months and above. Na kuna kiwango unaambiwa unatakana upee hawa kuku. Pale mwanzo turudi kwa starter. Starter, you are supposed to give them 40 grams per bird. So you calculate the 40 grams times 350, the number of birds, divide by 1000, so that you get the kilos you are supposed to give them a day. The same thing, wakifika 2 months wanapandisha, you give them 80 grams per bird. The 80 grams per bird times 350 divide by 1000, you get the kilos you are supposed to give them. Na unahakikisha unawapatia zile kilo ili kila kuku awe na ile nguvu ambayo anahitajika kuwa nayo kwa siku. Wakifikisha pale wameanza kutaga, ukiona yai ya kwanza, mtaalamu wangu aliniambia you have to see like 5%. 5% ya ile mayai ni around 10. Unajua hawa kuku wameanza kuapproach kutaga. Unaingia kwa layers. Per bird is supposed to take 350, 300 and, 130 grams per bird times 350 divide by 1000. You get the kilos you're supposed to give them in a day, in a day. And now from there you proceed. The vaccinations, you do them between the first week to the fourth week. Hapo utakuwa umewapatia vaccination zote zile wanahitaji. Kuna gumboro, Newcastle, tuko na unarudia tena ile fall typhoid, then unawapatia fowlpox, alafu unarudi unawapatia fowlpox. Ukimaliza fowlpox, sasa waingia kwenye deworming. Na ukiingia kwenye deworming, kuku wako almost kuanza kutaga.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ni process ya.
So pale kuna process nayo, hizo ni madawa. Gumboro, it goes for around 600. Newcastle, you pay 1,000 bob for the number of birds, 350. That is my case. For typhoid, I pay 200, 2,750 for the vaccination. Fowlpox, I pay 600 shillings for the vaccination. But I do the vaccination myself. I don't, I got a good doctor, alinitrain na akaniambia hata nifanyia tena, it will be too costly for me. I have to train myself. Nikajifunza na ninashukuru I cut down the cost of vaccination. Hizo zote zile zinahitaji kuchanjwa kwenye mapaja, I do it personally. Yes.
So unasema pia kwamba training ni very important sana kwa mtu ambaye anataka.
Ukitaka kuanza hii kazi, kuna ile nyumbani tunaifanya local because it's not commercial. But when you want to get commercial, you have to make sure ukisikia kuna mahali kuna ka training, please go, because there you get to know so much.
Hata hawa rodents, mapanya, wanatusumbua sana. Lazima utafunzwa mbinu ya kuwa unaweza get rid of them, kwa sababu akiingia hapa anakula chakula na ni hasara kwako na hatakani kula chakula. So training is very major and it's vital.
Tangu uanze ufugaji huu umekusaidia vipi katika maisha yako ya kila siku? Ufugaji wa kuku hawa umechangia vipi katika maisha yako ya kila siku? Mapato ambayo unapata hapa anasukuma vipi maisha yako?
Mimi tokea nianze hii kazi, nitasema pale mwanzo sikuona manufaa kwa sababu nilikuwa ni mgeni nayo na ilikuwa ni kutoa. Lakini wakati niliweka the second lot, third lot, fourth lot mpaka mahali nimefikia, I can surely say there is life ukiwa unafanya hii kazi. Kitu cha kwanza, huwezi lala njaa kwa sababu hayo mayai tayari ni chakula kwako. Ya pili, wateja wako, referrals ziko. Umekaa tu unasikia nina watoto na wako shule, nimesomesha wengine hata wako university, na tunashukuru Mungu kwa sababu hii kazi pale imenitoa. Hata sidhani kuna mtu angeniajiri. Hata hiyo kazi ya walimu nilisema asante Yesu, maana sikuipata. Kwa sababu hapa nilipo siwezi rudi tena ati nikauliza kazi. No. Mimi niko sawa. Nikikaa chini nikicalculate a month with the 350 birds on a daily sale, sikosi 1500 inabaki baada ya kuuza the 11 trays. Yes, na umenunua chakula. Nilikuwa nimechukua kuku 400, but nilikuwa na mortality around 10 of them. So nimebaki na 390 birds. Ndio sasa ninang'ang'ana ili nipate cages niwaweke, maana wako wanaelekea kutaga. Yes.
Hii mortality huwa ni kitu gani ambacho kimekusababishia hiyo mortality?
Mortality ya hawa kuku, kitu cha kwanza, usafi wa hapa ndani kwa kuku. Nafikiri ukiangalia unaona hata hiyo sawdust iko hapa chini ni safi. Huwa baada ya kila wiki mbili lazima tunawatolea hiyo uchafu yao ili wasije wakadona, pengine kuna mmoja ana shida, hiyo kinyesi ikadonwa na mwenzake. Pili, mortality inaweza letwa na kuku anaweza kuwa ameathirika kutokana na pengine huo uchafu wa pale mlangoni. Mtu kuingia bila kusanitize pale inakuwa ni changamoto kwa hawa kuku.
Unatarajia lini hizo cages zifike hapa?
Cages tumelipia, sasa tunangoja zitoke kule zinazotoka. Probably in the course of next week, Monday ama Tuesday, nitakuwa niko na cages hapa, na they only take a day kuinstall them. So hata hiyo siku hao kuku watalala pale ndani, either Jumatatu ama Jumanne.
Okay. Na maybe ndani ya miaka 2 ama 3 ijayo, tumuone Mama Janet wapi katika mradi huu? Unapanga kupanua vipi ili kuzidi kutimiza ndoto yako?
Mimi maoni yangu na maono yangu, hapa nilipo kiwanja si kikubwa, lakini ni maoni yangu na ndoto yangu. Ile ilikuwa kwa akili yangu ni niwe na 2000 birds in a stack. Najua I'll be breaking even. Yes.
Okay. So baadhi ya malengo yako ni kuhakikisha kwamba unapanua hii biashara.
Hii biashara tunaomba ipanuke, na mimi ninaona miaka 5 ijayo sitakuwa hapa nilipo. Najua nitakuwa nimesongea hatua. Sitaweka kuku 300 pa every time I want to take. Najua nitasongea, I want to go to 500, 1000. Malengo yangu ni 2000. Ndio niwe ninaweza kimu hata ile soko ufika wakati hata tu we don't meet the demand. Mtu anakujia mayai, hauna mayai, na there is nothing you can do. Unamwambia ngojea kesho. So sitaki niwe ninakosea mteja wangu akose mayai. Nataka niwe in 5 years niwe ninaweza, niwe mimi ndio the biggest supply hapa kiwandani.
Okay.
Yes.
Asante.
Pande hii tumeweka pia ni layers ambao pia tunangoja kuingiza kwenye cages. Tumemaliza chanjo zao. In a week's time tunaomba Mungu nitakuwa nimeletewa cages na nitawaweka ndani. Hao wako due from July, wanatakana kuwa wanataga. Na pia tuko na kuku wa kienyeji improved, huwa ninachanganya ili wanisaidie kwa kulisha hawa wengine, maana wale tunajua wanakuwa haraka, wananisaidia kununua chakula.
You have heard it from the horse's mouth about this unique project here Mama Janet is doing. These smallholder farmers are actually doing a lot. The provision of eggs to the people of Kiwandani here has been eased. So whenever they wanted to get this product from maybe from Kilifi town, they can just come for the eggs here. Very, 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 very motivational. And these are the kind of stories as Untold Farming segment we have been airing for many years now to ensure that smallholder farmers now give out their voices. This has been very, very interesting to hear about such a project, and the future is even more, more bright for Madam Janet here. My name is Kazungu Samuel, and this has been the Untold Farming segment coming to you from Kiwandani Village in Kilifi County, County 003 at the Kenyan coast.